Mm.
Ikaenda ikafika kipindi ikastop, ile hali ikawa haipo ya kwenda haja mara kwa mara.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ikawa unakwenda ndani ya wiki moja unakuta labda unaenda mara moja, unakwenda haja ya kawaida, lakini mara moja ukuta kama unasafisha uchafu,
Mm. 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 Mm.
unazidi kuwa unaona uko mwepesi.
Mm.
Brother, mimi niko vizuri, yaani ninapokuambia hapa,
Mm.
Mungu ndo anayejua,
Mungu ndo anayejua.
lakini kwa kweli hata wife anasema ah, hii CMT kama tunaweza tukaipata yenyewe tu iendelee kutubusti kwenda huko.
Mm.
Nikamwambia tutafanya jitihada, nitajua kama kunakuwa na uwezekano.
Mm. Mm.
Akasema mimi nitumiege tu hii CMT kwa sababu kama inazibua mishipa, milango ya fahamu inakaa sawa, na kuna vitu vingi tunavyo mwilini ambavyo hatuvijui,
Mm. Mm. Okay.
ila mimi kwa kweli nilitumia vizuri na sikutaka kuchanganya chochote, si sukari si nini, kama ilivyo hivyo
Mm. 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 Mm.
ikanisaidia.
Basi mimi nikutakie safari njema ya kwenda Dodoma. Mungu akufikishe salama Dodoma.
Sawa. Sasa hii ya pili umesema naitumia mara moja.
Mm. Asubuhi Chaminti saa 1, 49 saa 2, 45 saa 3 hadi kesho tena.
Yeah. Okay.
Utaratibu huo hadi kesho tena unakuwa ni utaratibu wa mara moja tu kwa muda wa miezi 3.
Sasa nitapata changamoto moja, kwa sababu kipindi hicho nafanya na huduma hiyo
Mm. Mm.
nilipata kalikizo kidogo, ikawa kwangu nimetumia vizuri isipokuwa na kulegelege.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi nipo nimerudi katika kazi za watu, tunaanza kupiga mahesabu.
Mm. Unatengeneza, unaweka kwenye chupa ndogo hizi za kisasa. Unapoenda kazini unakuwa nazo. Fika muda ule una booster tu kwa umeme unatumia, lakini umeshaiandaa nyumbani kuliko turudi tulipotoka, kwa sababu tafiti yangu inasema HIV ni kukopi, damu inakuwa imekopi ile. Sasa kopi ya kwanza ikivuka, wenyewe wenzetu wanasema ni second line, inakuwa imekopi ya pili. Ndio maana hata ile mashine ya viral load inasema kopi, haisemi virus. Sasa damu ukishaivua kopi ya kwanza, kopi ya pili inakuwa ngumu kuvuka. Sasa usirudi nyuma. Najaribu kuonesha ukirudi nyuma kuna ugumu kuendelea mbele. Utafika sehemu sema mimi natapeliwa, si ni ufahamu tu. Ni vizuri ukaenda kazini saa 12 ukaiandaa dawa yako kwenye zile chupa, sio ni mara moja tu mpaka kesho. Sifikiri kama ni tatizo. Yaani unaweza saa 1 ile ukanywa ukiwa uko barabarani, saa 2 ukanywa, saa 3 ukanywa mpaka kesho tena, ili usirudi ulipotoka. Kwa sababu kuna hizi chupa ambazo hata mimi nilinunua wakati niko Dodoma ndogo, unaweka kahawa mle au chai 45 unakunywa bila changamoto yote, na inakuwa ya moto, haipozi.
Hii sasa hivi haihitaji uji,
Uji ni saa 2, uji ni lazima, kwa sababu uji ndio dawa.
hii lazima.
4A9 kwa sababu kinga zikiimarika mambo mengine yanaondoka. 4A5 kazi yake ni kuondoa lile wingu lililoingia kwenye damu ambalo linatafsirika kama virus.
Kwa nini nakuuliza hivyo?
Maana uji ukishaweka kwenye chupa sifikiri kama kuna changamoto.
Kwa nini nakuuliza hivyo?
Mm.
Sababu sasa, kwa sababu si nimekwambia nimeanza kazi, ina maana sasa nitakuwa na shift, niko mkoani, sio narudi nyumbani nitaenda.
Mm. Si unakaa hoteli? Yule mtumishi wa hoteli wale si wanapika asubuhi breakfast, si anakupikia? Hata mimi nasafiri sana mahoteli, sina muombe bwana nichemshie. Nakuchemshia hata 2000 elfu ngapi unampa. Tena kwa sababu unasafiri hali ya hewa ni tofauti, ndio vizuri kupima mwili vizuri. Kwa sehemu moja.
Basi sawa bwana.
Haya bwana, asante.